Tangazo, mlima mkali, kilomita 8 mbele, endesha kwa uangalifu. Ndo Kitonga tunaenda kuianza au vipi?
Asa.
Kwa hiyo shemeji, unataka kuniambia tunaenda kule juu ya milima
Asana.
eh? Alafu tunatokea, yani tunakaa usawa juu ya milima, alafu kule tunashuka.
Hapo tunapanda maana kule kutafuta Iringa ndo kuko juu kabisa.
Ah,
Kwa sisi hapa tunachochora chochora katikati katikati katikati, lakini ndo tunapanda tena mpaka
ndo Kitonga hiyo.
Kitonga hiyo step grade.
Ukaguzi gari yako. Shaanza kudemadema, mbona mbele inatoa moshi kishenzi?
Kama kuna mfao. Mbona hapa linaanza zege?
Sawa, hapa inaanza Nzege.
Kilomita ngapi?
Kilomita 8.
Kona ziko 64. Ina kona 64.
Ehe. Kwa hiyo Kitonga ina kilomita 8 alafu ina kona 64.
8. Yes.
Tuzihesabu leo.
Tunazihesabu?
Kona 64.
Anamwambiaje?
Anamwambia yule dada eti amtichi bule, alafu atamposti kwenye peji yake. Yule dada akaambia mimi nitakula posti.
Oh.
Mazoezi iko vizuri, nitakuonesha. Lakini mbona lile hoho moja linaenda sana? Huyu ndo naona kama haendi huyu.
So huyu kuna mwingine ana mwingine mbele yake hapo.
Huyo kashaka pembeni, naona kama gari imesimama.
Oho. Simama tena.
Hesabu hata moja, lakini kama hii ya pili. Ya pili.
Wewe angalia. Yente. Umekuja?
Kona ya tatu hiyo hapo eh.
Asante.
Hii ya tano eh. Kona ya tano.
Kwa hivyo tutaweza kuzihesabu kweli?
Ingekuwa tunashuka tungehesabu vizuri. Chap chap ya.
Unangojea kwanza. Maana hii kuna mtu tunakunja kitu na kama hatunusha.
Huko bondeni.
Bondeni hilo baba. Feli huko ukiingia huko gari yenyewe unaiacha.
La ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Ah.
Eh bwana, kule kwenye gari zile. Si ndio? Sasa itakuwaje? Hilo ni la Kichina nalo.
China hiyo.
Sasa umpa ku overtake kweli. Angalia na itaekaeka.
Angalia sasa, angalia sasa. Angalia.
Tunaenda kule juu kule. Magari unayaona yale.
Angalia shughuli.
Basi tuharibie shughuli hapa. Hilo maji safi. Yaani lenyewe takataka. Huyu vipi shemeji pembeni pale kashindwa au?
Tayari wewe. Shaka breakdown.
Uzuri?
Tanzania yani imekaa vizuri sana.
Aha.
Kwa sababu actually ina maana asante.
Basi hawa hawana muda. Aha.
Mfano unaenda zako Tunduma. Na maana wewe ukimaliza hii Kitonga hii tayari chombo chako unakuwa chombo changu hapa kiko standard.
Iko standard eh.
Kule ukipanda panda zile sekenge sekenge saranda saranda zile. Wajua hapa chombo iko standard. Kwa sababu shemeji unaweza kutoka Dar es Salaam difu na zingua zingua. Hujui. Hapa inatoa
Ukifika hapa utatoa jibu tu kwamba hii difu ndio au sio.
ewa. Inachemsha chemsha sijui gari na mafua mafua. Hapa mafua mafua atatoka.
Naona kama mafua sasa itapiga chafu. Ila mlima mkali shemeji.
Kai, sababu upande tu kilomita 8 shemeji.
Dereva hapo tumesimama hivi. Natakiwa nitie gia shemeji.
Kanyagia mafuta mengi tu.
Au sio?
Ukisema ujitie udereva wa kubalansi kitaratibu, inazima au inarudi nyuma. Kwa Burundi unaitwa Bugarama.
Pale Bugarama.
Ina maana unashuka kilomita 32 8.
8 8.
Ukirudi unapandisha
Kirudi unapandisha mpaka juu.
kilomita 38.
Acha shida.
Huko mbele kishanuka huko eh.
Toka tena. Edi break nzuri shida. Kwa sifuri.
Kwa hiyo ukaona bora apumzike zake. Eli nusu shali kuliko shali mbili. Hizo gharama shemeji.
Eh?
Gari nzuri lakini gharama.
Sawa. Sio starehe hiyo.
Ina maana huko ukileta madoido tu unaenda kulima huko.
Asa nani? Kwa ukiingia ndugu yangu sasa Tanzania bwana, kama mtu takiwa yeye helikopta ya serikali kwa ajili ya kuokoa. Achukue nini?
Helikopta. Labda boti.
Eh?
Labda boti. Gari ya mzigo.
Unapanda mlima kama huu.
Unapanda mlima kama wewe.
Hapa iko namba 2. Nitakuweka namba 1.
Nikitaka kuweka namba moja.
Kama wewe hapa ndio dereva unafanyaje?
Sasa mimi nitakujibu kama gari ndogo tu, lakini kwa kukujibu kama gari ya mzigo, mimi sijai kuendesha gari ya mzigo. Yaani gari ikiwa na mzigo afu nikapanda mlima.
Gari ndogo unafanyaje?
Hapo. Sinarudi. Iko namba ngapi hiyo? 2.
Kama unakanyaga clutch unarudi. Gari ndogo au?
Naivutia kwanza. Alafu nakanyaga clutch natia gia.
Na gari kubwa hivyo hivyo.
Na gari kubwa hivyo hivyo.
Ili mradi usipate ile delay.
Kwa sababu delay nyingine hata hiyo gia yenyewe inakukataa pia.
Unaweza ukasimama. Inakukata kama simu. Ili yani
Wanaume wale kule wanakuja taratibu.
hata
Yaani hapa tuombe Mungu mtu asirudi nyuma tu.
Unaona?
Yaani mjomba, mimi nitashuka nitakuacha mjomba.
Jomba unashuka unaenda juu unaenda chini.
Inaenda na Benz hiyo. Afu convertible hiyo shemeji. Yule pale wa tenki anapandisha, umeona yule?
Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo hataki shida.
Tabu. Hana baya. Heshima kama gari tuna XT ya maana, chombo ya kisasa.
Nataka umkanyage mtu.
Ushuke na 113. Unaona?
Kwa hata gari ndogo haruhusu ku overtake.
Oh. Ndio. Basi ndio unaepusha ajali. Unaepusha ajali, ajali inaepushwa hivi. Ajali inaepushwa hivyo. Hapo ndio unasababisha ajali. Hapo tenki irudi nyuma imgonge yule awake moto, awake moto sote gari 80 zinawaka moto. Ah. Unapata nini?
Pale shemeji pale ufunge vikaze pale. Pale shemeji yangu. Pakali panaonekana tu pale.
Haiendi?
Ile tenki ile la CMA, ile gari aliendi lile.
Ile imepaki.
Limeweka limepaki.
Mapaki pale.
Naona kashashindwa pale.
Watu sijui hapo sio wanasubiriana kona au sijui ndio kona hapo kuna gari imeharibika hapo.
Anataka ku overtake eh?
Ah, na kuwashia indicator kabisa. Takuwa sasa ni babu hapa.
Yaani hiyo gari umeiona shemeji? Yaani yule yuko na kigogo pale. Ina maana haina end brake au?
Ah, haina.
Anatoa zake kigogo huyo afu mlimani. Ha? Shemeji na mbili uinuki hapo.
Kunyanyuka na mafuta mingi.
Tida mnyama.
Shughuli ishaishia hapo. Mbona kali ile shemeji?
Kali. Hii na ile pale ya pale ndo kali zaidi. Pale ambapo pakali afu pamenyanyuka.
Yaani hapo kule akileta shobo ana galagala zake chini.
Ah, sana.
Arif Motors.
Ah, sana. Alafu chombo inakuwa iko standard.
Hiyo dereva mimi lakini.
Abiria mwenye.
Dakika 10. Kuna kali nyingine ile.
Eh?
Huyu anapanda Baleki. Hasa hizi kona wazee wa kazi wa drifting hapa.
Eh. Hamna kona.
Hiyo analala nayo hiyo, tairi zinasoleleka. Unaona moshi tu.
Sawa.
Pamekuwa kama yani peusi, yani kushatengenezwa gari sana.
Ah, sana.
Kona hilo hapo kula leki. Kani ya
Eh.
Mwendege.
Ndege.
DQP. Zote ngao.
Golden Dragon. Yaani anataka mambo mengi yeka tanua.
Atanue na kule sawa, wanaume wale pale wanakuja.
Wana Bolt.
Kwa mfano shemeji, uko na gari hii. Hauna ratio ya mafuta. Una mzigo kama hivi. Uko peke yako umesafishiwa. Unapanda kwa ngapi? Spidi namba ngapi?
Gia au dakika.
Spidi.
Spidi shemegi utapanda spidi 20.
Haizidi hapo.
Ah, kwa mwendo wa wastani gari kwa na mzigo mlima kama huu kwa uwezo wa gari hizi za kichina 20 standard.
Basi katoa tena yule. Ana shobo mbaya yule, cheki. Sasa pale anaenda kuingia wapi? Pale kati.
Ndio hapo sasa, ndio hapo.
Na ile lori inakuja.
Basi wamezindua. Gari nyumbani. Mshahara.
Mbona kali hiyo?
Ni milima nyumbani hapa. Hiyo gari reverse haina. Na hapo ondoka na namba mbili, moja huwezi kuipata. Sema hiyo balaa. Picha linaanza chombo ina reverse. Shemegi Axio na hii Allion Alto ni
XT Subaru.
Sasa.
Wale wasenge wale. Ah, nyani wanadaka baba. Nyani.
Ah, mwanangu da.
Ah, nyani.
Nimekosa kumchukua msingi kadaka.
Mpaka jamaa hapa asema
Ah. Karushwa chungwa.
ndizi.
Kadaka mjinga da.
Hamna kitu na sisi tukamrushia ili adake pale pale. Au sio? Ah, mamako.
Ah.
Si.
Mtoto wake na
Ila kweli mwanangu, wanyama wanyama.
daka hiyo.
Afu kwanza mwa vile anavyotembea anaonekana kama kashiba.
Au ana mimba fulani.
Unaona ikafa kama kumwagika au alichana kwenye mawe pale.
Shemeji, shughuli bado pevu.
Eh?
Shughuli bado pevu.
Hapa kutopatikiana ndo kunaleta ijabu. Ah. Gari yenyewe la Kichina hiyo. Ati namba unaiona C nini?
Namba CV.
CYW. Yaani hapo unaona anashuka na hata hajafika. Hapo si tunapita nzima hapa gari nyingi nini?
Una overtake hapo?
Ah, sana.
Sasa huko konani?
Potelea mbali. Haya, atakuja kusema sasa.
Umeona anachofanya?
Eh.
Kaeka kioo chapo anaangalia nyuma.
Na ndio wanatokea jamu wajinga. Mshenzi mwanangu. Mnyama huyo hapo. Kama yuko yake sasa hivi.
Mlima mkali tushaacha eh?
Eh.
Au resi.
Tushaisha.
Pale mbele ndio zege inaisha mambo.
Mlima tushaisha, dakika 20 za moto. Iringa mjini iko juu.